Na endelea kufika, endelea kukaribisha na wengine, kwa sababu baridi haliwezi kutuzuia kuamka, si ndio? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Isaya mlango wa 50 mstari mmoja tu mstari wa 4. Jana tulianza somo jipya kabisa lenye kichwa kinachosema ASUBUHI YA MAOMBI NA USHINDI. ASUBUHI YA MAOMBI NA USHINDI. Leo tutasoma Isaya 50 mstari wa 4, lakini kabla ya kusoma Isaya 50 mstari wa 4 nitakupa utangulizi kidogo au mfupisho wa somo tulilopitia siku ya jana, kichwa cha somo ambacho tunaendelea nacho leo kinachosema ASUBUHI YA MAOMBI NA USHINDI. Jana tulisoma Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 22 mpaka 23. Maombolezo 3 22 na 23, hilo ni somo la jana. Leo tutasoma Isaya 50 mstari wa 4. Ukisoma Maombolezo 3 22 mpaka 23 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zake hazikomi, uaminifu wake ni mkuu. Rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wake Mungu ni mkuu. Kwa hiyo jana nikakwambia katikati ya mateso, huzuni, njaa, maangamizi, bado Mungu anatuhurumia. Tuna huruma za Mungu. Mungu hawezi kutuacha tuteketee kabisa kabisa, na ndio maana bado tupo hai kwa neema ya Mungu. Tunaweza tukapitia jambo gumu, lakini Mungu hawezi kutuacha tuteketee kabisa kabisa. Sisi hatusimami kwa nguvu zetu, ni huruma za Mungu zinatubeba. Hatusimami kwa nguvu zetu, ni huruma za Mungu zinatubeba. Kwa hiyo kuna namna unajiona huko hivyo, lakini hapo ni kwa sababu Mungu amenyosha mkono wake kukusaidia. Nikakwambia jambo la pili, asubuhi haipo kwa ajili ya mtu kuamka. Haipo kwa ajili ya mtu kuamka, kwa sababu kuna watu ambao hawaamki asubuhi. Mnanielewa kanisa? Kuna mwingine analala usiku, anaamka asubuhi. Kuna mwingine usiku ndo amepangwa kazini, anafanya kazi, analala asubuhi. Kwa hiyo asubuhi ipo ili kukupa nafasi mpya katika ulimwengu wa roho. Ikitokea asubuhi, ona umepewa nafasi mpya. Ikitokea asubuhi, ona Mungu amekupa nguvu mpya. Inapotokea asubuhi, ona Mungu amekupa tumaini jipya. Kama vile ambavyo hakuna mwanadamu anaweza kuizuia asubuhi, itapita giza usiku, asubuhi itatokea tu. Kama vile ambavyo wanadamu hawawezi kuzuia asubuhi, ndivyo ambavyo hawawezi kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yako. Asubuhi mpya imebeba mwanzo mpya mbele za Mungu. Asubuhi mpya imebeba mwanzo mpya mbele za Mungu. Kwa hiyo tukiona asubuhi kama hii, tunaona kuna jambo jipya Mungu anataka kulifanya. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Kwa hiyo unapokuja kwenye maombi au sala za asubuhi, weka moyoni mwako kuwa kuna kitu kipo katika ulimwengu wa roho kwa ajili yangu, ndio maana nikaiona asubuhi hii. Kwa hiyo hakikisha asubuhi inazaa kitu kwenye maisha yako. Usiache asubuhi ipite tu. Msemeshe Mungu juu ya maisha yako, lakini fanya kitu. Bwana asifiwe. Sasa sisi wahubiri huwa tunahubiri afu tunapata mifano mingi. Sitataja jina la mtu hapa maana mwenyewe yupo hapa. Lakini nimefurahi sana siku ya jana. Siku ya jana baada ya ibada.
Asubuhi mtu mmoja hajaonana na wazazi wake au baba yake kama miaka 10, 11, hajawahi kuonana hivi uso kwa uso, lakini wamekuwa wakiwasiliana tu kwa njia ya simu. Nilipata nafasi ya kuongea naye. Alipotoka asubuhi akasikia msukumo ndani yake wa kwenda kuonana na baba yake, yani waonane uso kwa uso na baba yake. Imagine miaka 10 kwenda 11. Kwa hiyo angalia, mtu ameingia hapa asubuhi, ametoka asubuhi na shauku ya kuonana na baba yake asubuhi. Sasa nakiongea hichi kitu yeye hakijui, ila nakisema hapa aelewe. Mara baada ya kuongea na mimi, of course alitumia simu yangu kuongea na mzazi wake. Simu yake haikuwa vizuri muda huo. Kuna mtu akaona ametumia simu yangu, ikasema yule anaongea tu na baba yake, ila aliniambia anataka kwenda kwa babake aonane naye uso kwa uso, lakini inaonekana babake anakaa mbali kidogo. Yule ndugu akasema, mchungaji, mimi nampa nauli ya kwenda. Ni asubuhi, naongea yeye juu, yuko hapo, nampa nauli ya kwenda siku yoyote, muda wote, akisema anainua mguu kwenda, nampa nauli. Akatoa pochi wallet yake akanipa 40,000, nadhani ni ya kuanzia. So nauli ya kwenda kwa babake hatujui, iko ofisini, nimeweka pale, ni yeye tu atake kwenda, nauli ishatoka. Na hata akitaka kuongeza nitamwambia, unajua tumefuatilia, lakini babake anakaa mbali. Nyinyi mnanielewa kanisa? Ni asubuhi. Wakati kuna mtu asubuhi ameamka na mafarakano, huyo ameamka asubuhi na mwanzo mpya mzuri, kwa anawasiliana kwa njia ya simu, lakini anataka aonane naye. Wazo limekuja asubuhi, fedha ikatoka asubuhi. Na nikapata nafasi kuongea na baba yake. Baba yake akasema, mchungaji, mimi natakaje? Yaani issue ya nauli ninaweza mimi kugharamia, ninaweza kuitoa. Na sikiliza vizuri, swala la kutokwenda halikuwa nauli. Mnanielewa kanisa? Issue sio nauli, kwa sababu miaka 10, miaka 10 sio nauli. Mnanielewa kanisa? Lakini kwa nini Mungu ameruhusu asubuhi mtu asikie jambo jipya? Na mimi ninakuombea asubuhi yako ya leo ikalete utukufu katika jina la Yesu. Kuna mambo mnaweza msiyaelewe mkayachukulia kirahisi rahisi. Kuna rafiki yangu mmoja ana nyumba yake huku Kingolwira na anakaa Morogoro hapa hapa. Tena ni Morogoro sio mbali, yaani kama ni nauli kuja hapa ikizidi sana atatumia shilingi 3,000 kuja hapa au 4,000. Nyumba yake iko Kingolwira hapa hapa. Ana miaka kadhaa hajawahi kuja kuiona nyumba yake. Kuiona. Mnanielewa kanisa? Yuko hapa Morogoro, nauli kama shilingi 3,000 4,000 kuja kuiona nyumba yake. Na wakati huo kuna wapangaji kwenye hiyo nyumba, na sio kama wanamlipa ile kulipa, wanapiga piga kona nyingi. Miaka kadhaa. Nikaongea naye juzi, nikamwambia ndugu, hichi kitu sio cha kawaida, yaani sio kawaida, ukikichukulia kawaida kitakusumbua. Nikamwambia hapo kuna kitu tu kitakuwepo, haiwezekani. Akasema, mchungaji Simba, sasa nimeanza kuelewa. Yaani ndo kafunguka masikio ghafla moyo. Kesho nakuja. Ilikuwa Jumapili aje kuiona nyumba yake. Mtoto wa ndugu yake wa karibu akaumwa, akapelekwa hospitali. Usiku ananitumia message, mchungaji, hospitali. Jumapili hakuja. Alipopanga usiku anakuja kuiona nyumba yake, mtoto Sio wa kwake, mtoto wa ndugu yake wa karibu kaenda hospitali. Jumapili hakuja. Ukimuuliza sababu, mtoto. Nyinyi mnanielewa kanisa? Mimi nataka nikutie moyo kwamba asubuhi hakikisha inazaa kitu cha kimungu kwenye maisha yako. Unapokuja hapa ng'ang'ana. Tunaishi kwenye dunia ambayo unaweza ukapitishwa kwenye vifungo vidogo usijue kwamba mtu amefungwa. Asubuhi Mungu akufungue ufahamu wako, uanze kuona upya, uanze kusikia upya. Hii asubuhi izae matunda kwako katika jina la Yesu. Utoke na kitu kipya. Yaani kila siku tukiingia hapa una kipya, tukiingia hapa una kipya, tukiingia hapa kuna jambo linafunguka, ukiingia hapa kuna sauti unasikia, ukiingia hapa kuna mambo yanabadilika. Nimesema asubuhi haipo kwa ajili ya sisi kuamka. Asubuhi ipo kwa ajili ya kukuonyesha kuna mwanzo mpya, kuna kitu kipya. Isaya 54, Isaya 50, Isaya 50 mstari wa 4 anasema hivi katika Isaya 50 mstari wa 4, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Nisikilize vizuri, ulimi wa hao wafundishwao. Kwa hiyo kuna ulimi wa watu wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha, sio huamka. Mungu huniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Asubuhi baada ya asubuhi Mungu ananiamsha, anaamsha sikio langu nipate kusikia kama watu wafundishwao. Kwa hiyo Mungu alimtengea asubuhi baada ya asubuhi ampe darasa. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye Mungu huwa anamfundisha ili akafundishe wengine. Anafundishwa saa ngapi? Asubuhi baada ya asubuhi. Anapewa ulimi wa hao wafundishwao asubuhi baada ya asubuhi. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila asubuhi Mungu akufundishe. Huyu hajafundishwa kwa ajili ya faida yake tu. Anasema huyu Mungu alikuwa anamfundisha ili aweze kuwategemeza waliochoka. Kwa hiyo yeye alikuwa anasikia neno ambalo anaenda kusema na watu waliochoka, anawategemeza, anawapa mahali pa kuegemea, anawasaidia. Wapendwa, tunaishi na watu waliochoka. Tunatakiwa tuje asubuhi tusikie neno tukawategemeze waliochoka. Na mimi ninakuombea kila mtu aliyechoka kwenye familia yako, Mungu aweke neno asubuhi ya leo ukamtegemeze katika jina la Yesu Kristo. Sasa nisikilize vizuri. Pamoja na mahitaji au haja za mioyo yetu kwa Mungu, tumekuja hapa tuna haja za mioyo yetu, tuna mahitaji yetu, lakini tupo hapa kila asubuhi ili kuianza siku pamoja na Mungu. Nisikilize vizuri, kuianza siku pamoja na Mungu. Yaani tuna haja za mioyo yetu, tuna mambo tunahitaji, lakini tuko hapa kuianza siku pamoja na Mungu. Tunakuja tunamwambia Mungu, leo ni Jumanne, twende wote siku ya Jumanne. Tunaianza pamoja na yeye. Ninatoka hapa naenda kwenye biashara yangu, Mungu twende pamoja. Tumekuja kumwambia Mungu twende pamoja. Tunatoka hapa tunaenda ofisini, Mungu twende pamoja. Tunaenda kwenye mifugo, Mungu twende pamoja. Tunatoka hapa yamkini unarudi nyumbani, unamwambia Mungu nimekuja hapa ili tuende pamoja. Na Biblia inasema uso wangu utaenda pamoja na wewe nami nitakupa raha. Ukimwomba aende pamoja na wewe, Mungu ataenda pamoja na wewe. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu aende pamoja na wewe. Kumbuka hili siku zote. Kumbuka hili siku zote. Mungu huwa analo neno linalomfaa mtu aliyechoka. Mungu huwa analo neno linalomfaa mtu aliyechoka. Liko kwa Mungu aliye hai. Yawezekana naongea na mtu uliyechoka hapa. Nasema tena, Mungu analo neno kwa ajili yako. Yawezekana unafahamu watu waliochoka.
Waliokata tamaa, waliovunjika moyo, Mungu analo neno kwa ajili yao. Sasa neno lake linakujaje? Neno hili la kumtegemeza mtu aliyechoka au neno la Mungu kwa ajili ya watu wake uliweka kwa njia ya hekima anayompa mtu au anayompa mhubiri, ili huyo mhubiri awahubirie watu kwa usahihi. Sikilize vizuri hapo. Mungu anapojua kuna mtu amechoka, kuna watu wamechoka, anachukua neno lake analiweka kwa mtu ili mtu akaseme na mtu mwingine. Nisikilize vizuri. Kuna saa ili uwe mwalimu wa kidato cha 4, hata kama wewe umemaliza form 6, ni lazima ufundishwe uelewe mambo ya kidato cha 4, ndipo uwafundishe watu wa kidato cha 4. Mnanielewa kanisa? Kama wewe ni mwalimu wa kidato cha pili unafundisha form 2, ukifundisha miaka 20, maana yake miaka 20 yote lazima uwe una base, una deal na vitu vya kidato cha pili, form 2, form 2, form 2, form 2. So ndio umepewa hapo. Kwa lazima wewe mwenyewe ufundishwe mambo ya form 2 ili uwafundishe form 2. Naweza nikakwambia hapo wewe ambao umesoma miaka hiyo, kuna mambo ya darasa la pili huyajui kabisa. Kuna mambo ya darasa la saba huyajui kabisa. Lakini mwalimu wa darasa la saba yeye mwenyewe amefundishwa mambo ya darasa la saba na anajisomea mambo ya darasa la saba kila wakati, kila wakati, ili aendelee kuwafundisha. Kwa hiyo Mungu akitaka umtegemeze mtu aliyechoka, kuna saa atakuacha uchoke ili uweze kumtegemeza aliyechoka. Mnanielewa kanisa? Okay. Mungu kuna saa anataka akutumie kuwafuta machozi wengine. Kuna saa ataruhusu ulie kwanza, utoke machozi kwanza, ili baadaye uje kumfuta machozi anayelia. Ni mnanielewa kanisa? Mnanielewa kanisa? Kuna saa Mungu atataka wewe akufundishe wewe kwanza uelewe. Ukishaelewa wewe ndio uende ukawaeleweshe wengine. Neno hili la kumtegemeza aliyechoka ni huduma ya Mungu anayoiweka ndani ya mtu, na huyo mtu anakuwa na maneno ya kuponya, maneno ya kuelekeza, maneno ya kutia moyo. Mungu anaweka ndani ya mtu. Unaweza usiwe unahubiri kama hapa, unaweza usipate hata nafasi kanisani, lakini utakuja kugundua kuna watu wanakufuata. Mama fulani nisaidie, nafanyaje? Unamwambia, anatoka anasema nashukuru sana, nimevushwa, nimevushwa. Anaenda anamwambia na mwingine. Unashangaa watu wanakufuata, unawategemeza, unawatia moyo, unawatia moyo. Ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu. Kwa hiyo lazima utenge muda wa wewe Mungu akufundishe ili uwafundishe wengine. Mnanielewa kanisa? Haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo Mungu anataka tuweke kipaumbele katika kumsikiliza. Kumbuka saa 1 kamili tunahitimisha hapa, kasoro kama dakika 3 hivi. Asubuhi ya leo Mungu anataka tuweke kipaumbele katika kumsikiliza. Kumsikiliza. Mungu anataka uanze kumsikiliza. Wengi wamekuwa wakisema na Mungu au wamekuwa wakisema mbele za Mungu. Wengi wamekuwa wakiomba sana, lakini hawategi sikio kumsikiliza Mungu anachowaambia au anachowafundisha au anachowaelekeza. Sikiliza vizuri hapa. Waombaji ni wengi. Mtu anatenga muda masaa 3 anaomba bila kunyamaza. Sio shida, lakini amsikilizi Mungu. Anaingia kwenye maombi lisaa lizima anaomba, lakini amsikilizi Mungu. Mungu anataka akuvushe uanze kumsikiliza Mungu. Kati ya vitu ambavyo kanisa limepoteza kwa baadhi ya watu ni watu kumsikiliza Mungu. Unatoka huko unasema anakuja kuomba, sawa, njoo uombe. Unaingia umepanga maombi yako kwa Mungu, Unakuja unamwambia Mungu nisaidie, nataka hiki, nataka hiki, kile kivuke. Mungu, biashara yangu, watoto wangu, ndoa yangu, masomo yangu. Unaomba. Ukimaliza unafanya nini? Unabeba kitabu chako, unarudi nyumbani. Mungu amesema lolote na wewe? Watu hawamsikilizi Mungu. Na tuna watu wengi sana. Kumbuka Mungu huwa anasema. Mungu huwa anasema. Huwa anasema kwa njia ya ndoto, huwa anasema wazi wazi, huwa anasema kwa wazo ndani yetu. Mungu huwa anasema. Anza kutega sikio kumwambia Mungu, naomba nianze kukusikiliza. Nimeomba miaka nenda miaka rudi, sijawahi kukusikiliza. Yamkini ulikuwa unasema sijui kwamba ni wewe. Na ndio maana kuna watu walikuwa wanaomba, Mungu anatutumia wahubiri tuje tuseme na wewe, tukupe majibu ya maombi yako. Jifunze kusikiliza. Kuna kipindi nikiwa naambiwa nikafundishe semina, ninatoka nyumbani na notebook yangu na kalamu na kuja kumwomba Mungu, wiki hii nitafundisha somo gani? Alafu nasikiliza. Nasikiliza. Asiponiambia siandiki. Akiniambia naanza kuandika kichwa cha somo, somo hili naandika point, naandika point. Hiki ninachokufundisha nimeanza kumsikiliza Mungu, ndipo nakuja kukuambia. Na wewe kwako inawezekana kumsikiliza Mungu. Ni lazima tumsikilize Mungu. Ni lazima tufundishwe na Mungu ili tuwafundishe na wengine. Leo ombea sikio lako na ulimi wako. Unapokuwa nyumbani, hata hapa, ombea sikio lako na ulimi wako. Maanake ombea kumsikia Mungu unachosikia, ombea unachoongea. Ombea. Naomba tusimame.